Kwenye swala la bajeti inayohusiana na serikali kuhamia Dodoma, inabidi tutizame kwa njia mbili. Kwanza tuelewe Mheshimiwa Rais alijipa miaka 4. Kwa hiyo kwa maana hiyo miaka 4 angeweza akahamia ile nusu ya mwisho kabisa kumaliza awamu yake, mwaka mmoja, miaka 3 kabla, miaka 2 kabla na kadhalika. Kwa hiyo kwa maana hiyo ina maana kuna muda wa kutosha, ni muda mrefu wa kutosha ya kuweza kufanya mabadiliko ya kibajeti na kadhalika. Lakini waziri mkuu yeye akasema ikifika Septemba atahamia. Nafikiri pale ndio kidogo imeleta tabu kwa maana ya bajeti. Ukisoma mpango wa maendeleo wa miaka 5, ukisoma mpango wa maendeleo wa mwaka mmoja 2016-17, ukisoma bajeti ya serikali 2016-17, sioni hivyo vipengele vya kuihamisha serikali kwenda Dodoma kwa mwaka huu wa fedha. Sasa swala ni hivi, kama watataka kuhama na kuhama ndani ya mwaka huu wa fedha na wahame moja kwa moja, maana yake unaingia kitu kinaitwa budget reallocation. Lakini kuweza kufanya hiyo budget reallocation, maana yake utoe fedha kwenye vifungu vingine vya bajeti uviweke kwenye hilo fungu la kuhama. Lakini kabla hatujafanya hivyo lazima tuende kwenye bajeti. Unajua bajeti, kuna bajeti ya maendeleo, kuna bajeti ya shughuli za kawaida. Kwa hiyo itakachoguswa ni ile bajeti ya shughuli za kawaida. Na katika shughuli za kawaida kuna kitu kinaitwa PE, personnel emolument, pesa za kuwalipa watu mishahara na nini, huwezi kukigusa kile. Kuna kitu kinaitwa OC, other charges, matumizi mengine, ndicho kinaweza kikaguswa. Lakini tukumbuke mwanzoni mwa mwaka wa fedha ilipitishwa sheria ya bajeti. Huwezi tu kufanya reallocation, lazima kuna kiwango cha fedha ambacho unaruhusiwa kuhamisha. Sikumbuki tarakimu, lakini nafikiri kwenye 9%. Kwa hiyo unaona ni tatizo. Inaweza kabidi shughuli nyingine zilale kusudi kuhamia Dodoma. Lakini kwa maana ya mimi kama ningewashauri, ningesema kama itavuruga bajeti isubiri mpaka mwaka mwingine wa fedha, hatuna waraka kivile. Kinachoifanya Dar es Salaam kuwa Dar es Salaam kwa msingi mkubwa sio serikali kuwa Dar es Salaam tu, hiyo ni mojawapo, lakini Dar es Salaam inafanywa Dar es Salaam kwa viwanda vilivyopo, kwa makampuni yaliyopo, kwa biashara zilizopo, kwa uwanja wa ndege, kwa bandari, kwa watu binafsi wakubwa kwa wadogo, sekta rasmi na isiyo rasmi, kwa mabalozi, kwa mashirika ya kimataifa yaliyopo hapa. Kwa hiyo sioni Dar es Salaam ikididimia kwa hao watu kwenda Dodoma.